Tukio ambalo limeweza kuwashangaza mashabiki wengi na wadau wengi sana wa soka ni baada ya wale waganga na wana ulimbwende wa kusherehesha pia majukwaa, yaani kiuhalisia kwa kile kilichofanywa na refa Ramadhani Kayoko kimewasikitisha watu wengi sana kwa udhaifu walioonyesha, na ameweza kuthibitisha mapenzi yake yapo kwenye klabu ya Yanga, yaani kwa kile alichokifanya kuwanyima na kuwafanyia ukatili klabu ya Simba, kawanyima penati na vitu vingi yani ambavyo vimeweza kutokea ndani ya uwanja kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 98. Ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea, ila kwa asilimia kubwa chanzo na hata aliweza kuhusika na kuwatengenezea mazingira ya ushindi ni Ramadhani Kayoko. Hivyo unaambiwa kwa wale waganga wameweza kumwekea kinyongo na kumwekea nadhiri kwamba ni lazima tu watamroga kwa kile alichowafanyia kwa kuweza kuwaonea. Basi unaambiwa yule mganga maarufu mzee wa kusherehesha ameweza kuweka nadhiri kwa kibuyu ambacho wanaamini kabisa kwamba ni lazima tu atamfanyia mambo ili mradi Ramadhani Kayoko na yeye apate cha kukiona, kwa sababu kwa kile kilichoweza kuonekana, watu wengi sana wamejaribu kuangalia mpira kwa umakini, kwa utaratibu na hata kwa uchambuzi unaweza ukautoa, na kile kilichoweza kuonekana, klabu ya Simba imeweza kufanyiwa dhuluma na imeweza kuonewa kwa asilimia kubwa. Haijalishi wewe ni mshabiki wa klabu ya Simba na mshabiki wa klabu ya Yanga, ila penye ukweli na panapozungumziwa jambo ambalo ni la uhalisia, basi inabidi pia kiweze kuongelewa. Lengo ni kujenga pia soka na kutengeneza pia miundombinu ya kuhakikisha kabisa kwamba kuanzia hata kwa marefa ambao wamekuwa wakichezesha mechi kama hizi wanaendelea kuimprove kadri ya siku na siku. Ila cha msingi tukutane kwenye comment, ila Mwamba Kayoko ameakanyaga, kila mmoja lawama zipo kwake.